Naitwa Madina Dima, mkaaji wa Isiolo hapa Tuluroba. Mimi ni mama na Mike Sonko, NEDP. Tumesema sisi kama wamama tuko na Mike Sonko na tunamuhitaji tarehe 4, Mungu akisema kuna sanduku tunataka kuvunja. Sisi wamama ni wamama, hatujiwezi, lakini tumeng'ang'ana. Kuna kitu tumejiwekea kwa sanduku ya kujisaidia naye, na tumemtumia kadi ya kusimama na sisi, na iko kwa ofisi yake, imemfikia, na sisi tunaomba asimame na sisi tarehe 4, Mungu akitufikisha mwezi wa 4 2026. Na tunamuomba asimame na sisi, na sisi kama wamama wa Isiolo tutasimama na yeye kama president wetu wa Kenya, na tunahitaji support yake sana sana.
Nimetoka kwa Borana Communities. Mimi ni mama wa mrembo wa Sonko. Tunakuomba sana Mheshimiwa Sonko, na tumekubali chama yako ya NEDP. Tumeshaingia na tuko ndani ndani kabisa, na hiyo chama tutaendelesha mpaka mwisho, mpaka siku ya kifo yetu tutakuwa na wewe. Tafadhali, mimi ni kama mama, mimi ni mama, mimi si msichana, mimi ni mama. Lakini kama mama mimi hata nimesikia jina yako, hata karibu nasikia kulia ba. Tumefurahi sana kukupata kwanza, kusikia jina ya Sonko, ya kwamba mimi nimefurahi kama msichana wa Borana, kama mama ya Borana nimefurahi. Na tutaendelesha hiyo chama yako mpaka juu na chini. Sasa hiari yangu mimi nakuomba kitu moja. Sisi wamama tuko na shida, wasichana wako na shida, wavijana wako na shida. Isiolo hatuna ofisi, hatuna barabara, wasichana wametoka kwa shule kwa sababu ya stress. Mama anakimbia kwa soko akitafuta shilingi 20 jioni akileta, hakuna kitu unaweza nunua, kila kitu bei iko juu, na tuko na shida. Tafadhali sana tusaidie wa vijana na wasichana na mama, na tufungulilie ofisi ya NEDP Isiolo, na sio ofisi kidogo, na ni ofisi kubwa ya kwamba wasichana waandikwe, wa vijana waandikwe, kila mtu apate hapo kazi. Sonko tufurahi kwanza, tafadhali karibia Isiolo, kuja kwanza ona Isiolo shida tuko nayo hapa, kama wamama, kama wasichana, kama wa vijana. Tafadhali kuja Isiolo atuone kwanza, kuja ona warembo wa Sonko, tuonane macho kwa macho, tuseme shida yetu mbele yako tafadhali mheshimiwa. Na kuna wamama wameweka kitu kidogo kwa sanduku, hakuna mtu anamsupport. Mama anaweka pesa yake kidogo, akitoka sokoni anaweka kwa sanduku, na hakuna mtu anasaidia kusupport enye mama amegangana nayo kidogo. Tafadhali tufikie warembo wa Isiolo, tusaidie na kila kitu na ukaribia kwa warembo wa Isiolo tafadhali mheshimiwa.
Majina ni Esther Letapi na chama cha NEDP. Na chama gani? Chama gani jamani? NEDP, warembo wa Sonko. Warembo wa nani? Wewe ni mrembo wa nani? Kila mtu hapa ni mrembo wa Sonko tafadhali. Sasa tunasemaga tafasali. Tafasali dei. Sisi ni warembo wa Sonko dei kabisa, na hatutoki na hatubanduki. Sawa sawa. Sasa tuko hapa tunakuomba mheshimiwa, sisi kama warembo wa Sonko tuko hapa na tumelia miaka mingi. Kitu ya kwanza ni kazi. Warembo hawa wote unawaona hapa waheshimiwa, wengi wao hawana kazi. Wamepata msongamano wa mawazo kwa sababu hawana kazi. Kwa hivyo tunakuomba mheshimiwa, utusaidie vile tutapata kazi. Hawa sisi wengine hatujasoma, wengine tulitolewa kwa mashule tukua kwa sababu ya FGM.
Wengine tukatolewa kwa sababu ya masomo. Tunataka hata utufungulie shule ambaye ni ya masomo ya wasichana wa Sonko. Pia tunakuomba mheshimiwa wetu Sonko, hebu utusaidie kabisa tupate mahali ambaye hata ya kujifungulia. Hawa sisi warembo wa Sonko, saa ingine tunaenda tunakuta kwamba saa ingine hospitali wamegoma, unapata hata hakuna saa ingine hata ambulance, tunazalia hata kwa barabara. Tunakuomba hata ambulance. Pia mheshimiwa, tunakuomba barabara zetu ni chafu kabisa. Tukianza na barabara ya Bulapesa, hakuna mtu ambaye anaitwa mtu ambaye ako na akili anaweza pita barabara ya Bulapesa, imeharibika kabisa. Tutengenezee barabara ya upande ya Bulapesa mheshimiwa, tunakuomba tafadhali. Jambo lingine, wengi wetu tumefanya courses, mmefanya courses warembo. Warembo mko na courses, lakini hamuna vifaa. Ni ukweli ama uongo? Tunaomba mheshimiwa utusaidie tupate vifaa ambavyo ni vya kutumia kama vya beauty, hair dressing, tupate vitu kama hivi.
Mrembo wa Sonko, tunakuomba sana Mheshimiwa Sonko, na tumekubali chama yako ya NEDP. Tumeshaingia na tuko ndani ndani kabisa, na hiyo chama tutaendelesha mpaka mwisho, mpaka siku ya kifo yetu tutakuwa na wewe.
Na Sonko. Mimi hapa ni Selina. Mbele yako tunaongea kwa sababu tumefurahia vile umeleta program ya kuungana na sisi warembo wa Isiolo ambayo tumejukumika ama tumekubaliana kuungana kusema kwamba sisi ni warembo na Sonko. Kama kabisa na wewe kwa kile chochote pia wewe unahitaji, kama unataka kusimama na kile chochote ambacho unahitaji kusimama nayo, sisi tuko nyuma kama warembo na Sonko. So letu tu ni wewe, tunataka tu kukuona na tukutana na wewe Isiolo.
Naitwa Gabriela, mimi ni mkazi wa Isiolo. Mimi chenye ningependa Mike Sonko, sisi warembo wa Isiolo, sisi ni watu wa kujituma sana. Sisi zile kazi zinasemekananga ni ya wanaume, pia sisi hujituma na tunazifanya. Kuna wenye wamefanya plumbing na kuna wenye wamefanya motorcycle yenye watu husema ni ya wanaume. So sisi kama wanaume tunaomba utupe pia sisi tools kama wamama, kama warembo wa Isiolo, ili tuweze kufanya kazi na wanaume. Wasikuwa wanatubagua, wanasema hizo kazi ni ya wanaume. Tuwaonyeshe kwamba pia sisi tunaweza fanya hizo kazi. So mi naomba tu tuletee tools sana sana ya motorcycle, juu tumefanya motorcycle.
Patience Masai, yangu ni kurudia tena na kukuomba mheshimiwa uweze kutufund sisi wamama wenye hawana makazi, kwa sababu hatutatoshea wote kwa ofisi, wenye tuko sokoni, utufund, utupatie business funds na hatutakuangusha, tutainua uchumi pamoja na wewe kupitia hiyo.
Hai. Langu ni kukuambia sisi tumeisha hapa Isiolo, sisi tumesoma lakini kazi hatuwezi kapata. Unaenda huko huduma unapata watu hawajaenda shule ndio wako huko na milango za nyuma. So Sonko, ni ombi langu tuconsider kama wenye wamesoma wakaweze kupata kazi.
Warembo wa Sonko oye! Warembo wa Sonko oye! Kwa majina ni Vivan wa mkazi wa Isiolo. Sisi tunaomba Sonko, hii ubaguzi ya Isiolo iishe. Hii Isiolo iko na ubaguzi mingi. Unaweza pata kuwa umeenda hata hospitali, kuna wenye wamewekwa mbele wanaangaliwa sana, we ukikaa tu hapo. Sasa ubaguzi natuumiza hapa Isiolo. Sasa tunataka Sonko tusimame na sisi. Hata wizi iko mingi sana Isiolo hii. Unasikia mang'ombe zimeibwa, yani wizi iko juu na mavita. Sasa utusimame na sisi na tunataka ukuje tukuone macho kwa macho.
Asanteni.
Nataka ifikia wa dad Mike Sonko. Sisi kama hapa youth Isiolo hatutambuliki talents zetu. Talents zetu zinakaa kama tu ni ndoto tu mtu ako nayo tu. Sasa nilikuwa naomba utusaidie kama wenye wako na talent zikaweze kuenda juu na watu wakaweze kutambua talents zao. Ya pili ni ukaweze kutuletea mambo na beauty. Ukaweze kutuletea hizo vifaa tukaweze kuzitumia hata sisi tufurahie. Asante.